Usiogope hiyo situation unayopitia, hata kama inatisha kwa namna gani, usiogope. Cha kwanza utakachofeli ni kuogopa. Shetani anapoleta kitu cha kwanza anataka kuona unaogopa uogopi. Na sasa Biblia inasema shetani ni kama simba anaunguruma. Ni kama hivi mtu akisema hivi wewe ulivyo ni kama vile fulani, lakini haujawa fulani, si ndio? Ni kama. Kwa hiyo kazi yake ile sauti ni kukutisha, kuona kwamba unaogopa. Ukishaanza tu kuogopa hata kuomba uwezi. Unaogopa utaomba. Wewe ukiona hali inatisha na wewe nyanyuka, mtishe, mwambie sikia wewe, Mungu wangu mimi ninachojua hata kama kuna kuanguka, kuna kuinuka tena. Najua atanitoa hapa, ataninyanyua juu. Wewe ndiye Mungu ambaye anabadilisha maisha. Alibadilisha maisha ya Yabesi kutoka kwenye kuwa na kutokuwa na kitu mpaka kwenye kuwa na kitu. Kipi ambacho Mungu anashindwa kubadilisha? Kama alirejesha mtu aliyekufa, kipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi ambacho unaogopa ambacho Mungu hawezi kufanya? Kwa sababu mimi ninachojua shetani hana mamlaka kuchukua roho yangu, otherwise kama Mungu ametaka iondoke. Nachojua mimi. Ndio maana alimwambia shetani, Mungu alimwambia shetani, akamwambia kagusa chochote kwa Ayubu, lakini usiguse roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ana uwezo wa kuambia hiki gusa, hiki usiguse. Kipi unaogopa? Kipi ambacho kinakutisha? Na sio kwamba unaogopa, ni kwamba umeshindwa tu kumuita Mungu. Shida ni kwamba kumuita Mungu humuiti, alafu pia unasema mimi naogopa. Yaani unaogopa alafu uiti Mungu. Yaani unaogopa kufa afu ukatai mauti. Kufa unaogopa, mimi naogopa kufa. Yaani mimi naona kama shetani anachukua muda wote. Yaani mimi mwenyewe naona kama nakufa kufa hivi. Yaani afu ukemei, umwambie shetani sikia, mimi sitakufa nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Hausemi chochote, lakini huko tu unaogopa, unaogopa kufa, naogopa kufa, naogopa umaskini. Mbona huambii umaskini kwamba maskini sikia, Mungu wangu alifanyika kuwa tajiri pale msalabani? Mbona huambii?